Ndiye Mungu, mfuateni.
Ndiyo. Mfuate.
Bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye.
Ndiyo. Ndiyo.
Wale watu hawakumjibu neno.
Haleluya.
22.
Ndiyo.
Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450.
Ndiyo. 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 Na 50. Ndiyo.
Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao na wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini, nami nitamtengeza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini.
Ndiyo. Mm. Mm. Ndiyo.
24.
Mm.
Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana.
Ndiyo.
Na Mungu yule ajibuye kwa moto, na awe ndiye Mungu wa sorry.
Ndiyo. Ndiyo.
Nami nitaomba kwa jina la Bwana, na Mungu yule ajibuye kwa moto, na awe ndiye Mungu.
Mm.
Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri.
Ndiyo.
25.
Mm.
Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja, mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndiyo wengi, mkalitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini.
Mm.
26.
Ah, ishia pale baba.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi wakati nataka ujili sipendake maamina wa chini sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Juu mimi napendaka Mungu atukuzwe saa zote juu ya maisha ya mwanadamu.
Amen.
Juu kama sie tunaishi, kama tunatembea, kila kitu kile tunafanya ni Mungu. So kama pako venye wewe unagusaka juu uishi, mimi hakuna venye mimi nagusaka juu niishi, juu ni neema ya Mungu mimi nafanya niishi. Ndio maana kila saa nitasemaka tu haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa tunasoma maneno ya Mungu. Ni mtumishi wa Mungu Eliya iko naambia watu. Aseme mutasitasita mpaka siku gani? Kwa mawazo mawili. Haleluya.
Amen.
Ile kitu pale ndio kwenye tako teme yangu ya siku ya leo. Bwana asifiwe. Teme yangu inasema aseme Mkristo katika mawazo mawili. Na su teme nasema madhara ya Mkristo katika mawazo mawili. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aseme mtasitasita mpaka saa ngapi? Kwa mawazo tu mawili. Haleluya.
Amen.
Papa kiongozi, siku utaonaka mkundi yako mnakuwa mawazo mawili, omba Mungu sana.
Ndio. Mm. Ndio.
Bwana asifiwe. Mama president, siku utaonaka mbajene mnakuwa mawazo mawili, omba Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Juu mawazo mawili pale piko mawazo mawili tofauti, mawazo mazuri na mawazo mabaya.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Aseme Eliya akawauliza, eske tutasitasita mpaka siku gani? Kwa mawazo tu mawili pale tu nikamata tu decision.
Mm.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Aseme ikiwa bali njoo Mungu mumfuate, na ikiwa Mungu wa mbinguni njoo Mungu mumfuate. Biblia inasema nimeweka njia mbili mbele yenu, njia ya mema na ya mabaya. Kwa hiyo wewe peke njoo uchague njia moja. Haikusema tuchague njia mbili, ni njia hii moja.
No. One.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tena Yesu mwenyewe anasema, aseme ikiwa mtu atanifuata mie peke, kama hawachi baba na mama, watoto na mali na marafiki na majirani na kila kitu, aseme yule mtu hawezi mfuata wala hata hawezi tembea naye. Maana kuna kufuata Yesu na kutembea naye. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama ungali katika mawazo mawili, ungali una sita sita, maana pale ujue kama hautamfuata Kristo na hakuna kwenye uko naenda. Ni bora tungeikala katika wazo moja, kama tukujua kama uko moto wala uko wapi, uko baridi. Bwana asifiwe.
Amen.
Eliya yeye kwanza alijijua yeye ni nani na akajua watu wenye iko anabishana nao. Bwana asifiwe.
Amen.
Alijua mimi niko mtumishi wa Mungu, kwa hiyo nikiendelea kubishana na hawa watu, labda cha kwanza watadharau Mungu wangu, na cha pili Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Siyasema mimi nisifiwe, lakini Bwana asifiwe.
Amen.
Hauyakuwa hapa. Kuwa hapa. Sema mwalimu ataongea.
Mwalimu ataongea.
Nikisema ndaongea, manake leo utabarikiwa.
Amen.
Bwana asifiwe. Nikisema ndaongea, manake leo kiongozi utabarikiwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Aseme tutasita sita mpaka siku gani? Hizi njia zenye uko natembelea hapo, hapa tunakujua kwa mtumishi wa Maranatha. Kesho tena tunakuona mubaya. Hapo ngali katika mawazo mawili. Tukukamatie wapi? Tukushaurie ai. Haleluya.
Amen.
Mawazo mawili manake pale uko katika, so hapa piko njia na hapa piko njia. Kwa hiyo wewe mguu mmoja hapa na mwingine hapa. Biblia inasema aseme, inasema hivi, aseme kila alitaja jina la Bwana na aache uovu, na yule anayefikiri kutenda dhambi azidi tena. Pale piko njia mbili. Kila alitajae jina la Bwana aache uovu. Haikusema seme kila alitajae jina la Bwana afanye uovu na afanye dhambi, lakini aseme afanye uovu na afanye mema, lakini nasema aseme kila alitajae jina la Bwana na aache uovu, na yule anayefikiri kutenda dhambi azidi kutenda. Maana pale tuko njia mbili. Kwa hiyo wewe uchague tu njia moja. Kama ni njia ya kutenda maovu, Biblia haikatazi, lakini inashauria njoo. Ingekuwa vizuri tufuate njia yapi? Nyembamba. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ay, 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 ay. Haleluya.
Amen.
Aseme kila alitaja jina la Bwana na aache uovu, na yeye anayefikiri kutenda dhambi azidi tena, maana kila mtu atasimama mbele za Bwana kutoa hesabu ya matendo yake yeye
Mwenyewe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Katika mawazo mawili, ukiona Mkristo angali katika mawazo mawili, ule hajaokoka.
Mm-mm.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiona Mkristo angali katika mawazo mawili, ule hayafanya nini? Hayaokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema aseme, Kristo anasema aseme nimeweka njia mbili mbele yenu, ya mema na ya mabaya. Wewe peke ndio ufanye nini? Uchagule moyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ndio unapaswa chagula moyo, ni shua yako. Lakini kisi mimi najua mawazo yangu, Kristo make mapenzi yake ni sisi tupatishwe wema. Haleluya. Lakini kufuatana na mawazo yetu na kufuatana na akili zetu, Kristo akasema hapa watu yawezekana tu niliwachagulia njia moja, japo na mimi nawanyanyasa. Kwa hiyo hata niwapatie na hii njia, wao peke wachagulie.
For free.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimetia njia mbili mbele yenu, wewe peke ndio ufanye nini? Uchague. Hapa kuna kujua kwako mwimbaji. Unafika hapa unaimbisha louange adoration, ndio tunakubali. Lakini ukitoka hapa imbwa mwitu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie.
Amen.
Tutoke katika mawazo mawili. Maana katika mawazo mawili mna madhara mingi sana. Katika hiyo mawazo mawili mna madhara mingi sana. Sijui kama hapa niko naongea na mtu. Niko naongea na mtu.
Ndio baba.
Sema mwalimu ataongea.
Mwalimu ataongea.
Mwalimu ataongea.
Mwalimu ataongea.
Mwalimu ataongea.
Mwalimu ataongea.
Mutasita sita mpaka siku gani? Kwa mawazo tu mawili. Yaani pale inamaanisha pale pilikuwa long time yenye wako bana wanabishana. Mungu wa wapi ni mjua wa kweli? Mungu wa Baali wala Mungu wa Elia. Pale pilikuwa maki pilikuwa nini? Pilikuwa mabishano ya mrefu sana. Mpaka Elia pia akasema hapa baba nikiendelea kubishana nao na mimi watanikuta niko nabishana na hawa watu atanifanya sina nini.
Sina akili.
Wewe uko naikala pale barabara, mko nabishana na mkunywa pombe. Mnabishana we, mnabishana, mnabishana. Mwatakukuta mko nabishana na mkunywa pombe wala maki mfanya dhambi atawaza nini?
Tena kubasare ya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Tena Biblia inasema aseme hakuna urafiki kati ya giza na nuru. Aseme tena hakuna urafiki kati ya aliyeokoka na asiyeokoka.
Mm.
Wewe rafiki yako ni mwenye haokoki. Baki pale na wewe ungali katika mawazo, ungali katika mawazo.
Mawili. Mawili. Kama niende kama nisiende.
Pengine wanasema aseme niambie rafiki yako, nikwambie tabia yako.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Aseme ukiniambia rafiki yako ni mkunywa pombe, maki na wewe utakuwa
Mkunywa pombe.
Eliya akasema basi juu tukate ubishi, maki tuvikate ufupi ufupi saa kilote.
Kimono.
Haleluya. Tuikate kifupi kifupi saa kilote, tusishinde tuko tunashuka saa pantalo, tuikate tu mfupi. Kwa hiyo tufanye nini? Tupatie ng'ombe hawa wawili.
Wenye.
Na hayo tena ni mawazo tena mawili. Hapo tena ni mawazo mawili. Eliya pale hayaamua kitu. Angali tunaye katika mawazo mawili.
Mawili.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Aseme mtupe ng'ombe wawili. Angalia sura maamuzi ya Eliya. Anasema aseme mweye mchukue mmoja. Inamaanisha weye ufuate njia moja na mie nifuate njia nyingine, lakini msiweke moto chini ya kuni. Pale tuko kitu. Pale tuko kitu. Eliya anawaambia aseme mtupatie, mkamate ng'ombe mmoja mumchukue, na mimi nikamate mwingine nimchukue. Inamaanisha kama wewe mwenyewe uko maovu, kama ushaonywa sana, haupendi kusikia, basi endelee, njia iko wazi.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Eliya anawaambia mie kubishana bishana yenu mie sitaiweza, mie nimekonya vya kutosha, nimesema vya kutosha. Papa kiongozi, siku utasikia unaonya mtu mkorale anakushinda mpaka unataka kukimbia korale, mfukuze. Bwana asifiwe.
Ndio.
Hata katika Genesi ukiona sheni mwenye hakamatiki, mama kiongozi mfukuze. Aseme tomate moja inauzishaka tomate.
Ndio. 20, 30, 50,
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bali tuendelee kubishana na mwewe, mtupatie ng'ombe wawili, mwewe mchukue mmoja na mie nichukue mwingine. Kwa hiyo mwenye unafanya mabaya uzidi kufanya, na mwenye unatenda mema azidi kutenda, maana kila mtu iko na mshahara wake na kila mtu iko na jije wake.
Amen.
Ukikuwa mbabaya, jije wako ni shetani. Ukikuwa mema, jije wako ni nani?
Jehova.
Haleluya.
Amen.
Dada, tuko tunafuatana pale mzuri.
Basi.
Asante sana. Asante.
Angalau tunaonani.
Aseme mtupe ng'ombe wawili, mweye mchukue mmoja na mie nitafanya nini? Nitachukua mwingine, lakini ya condition, hakuna mwenye atatia moto chini ya kuni.
Chini. Amen.
Sasa pasa tuangalie sasa kati ya njia ya mabaya na njia ya mema, ya wapi yenye kuna faida. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Aseme hakuna mwenye atatia moto chini ya kuni, na kila mtu baombe Mungu wao. Kama nyinyi mko manabii wa Baali, muombe Baali wenu ashushe moto, na mie Mungu wa Eliya, mie naomba Mungu wa mbinguni tuone mwenyewe atashusha moto. Bwana asifiwe.
Amen.
Madhara sasa katika mawazo mawili. Eliya anawaambia mweye kwanza njoo mwanze, mweye njoo mfanye nini?
Mwa.
Mwanze. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ujiulize watu 450 na mtu mmoja, alafu mtu mmoja ndio anawaambia watu wa mingi njoo bafe nini?
Bye.
Kamtego kaka.
Bwana asifiwe.
Bye.
Pale piko kitu. Pale piko kitu. Biblia inasema aseme njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba sana. Haiwezi pita ama mizigo mizito, wala haiwezi pita mamake vitu vyenye bila kufanya kuambie ile njia hauwezi enda. Lakini njia kwa shetani ni pana sana, mpaka hata yenye uko navyo vyote unaweza enda navyo.
Yote.
Maana inamaanisha Eliya na banajua Baali, banajua Baali yao bako njia kwa shetani. Na mnakumbuka kama njia kwa shetani ndio kwa mnene.
Ifuate watu wengi.
Lakini Eliya ni nabii wa Mungu. Yeye alikuwa huyu mtu mmoja, iko anabishana na watu 450. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema tena mwalimu ataongea.
Mwalimu ataongea.
Mwalimu atasema. Zungumza baba, zungumza, tuko hapa.
Anamwambia aseme mweye mchukue ng'ombe mmoja na mie mchukue mwingine, lakini ya condition hakuna mwenye atafanya nini? Hakuna mwenye ataweka moto chini ya kuni. Haleluya.
Amen.
Aseme mabali wakaanza kumwomba Mungu wao. Omba sasa Mungu wako nisikie, na mimi niombe Mungu wangu nisikie. Mapinzano sasa. Mawazo mawili, discussion kati ya Mkristo na mpagani, kati ya anayeamini na asiye amini, kati ya mpagani na Mkristo.
Konkuru. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Aseme msiweke moto chini ya kuni. Wabali wanafika pale, wanamuomba Mungu wao, wanaomba, wanaomba, wanaomba.
Mungu atende.
Swata, swata, swata.
Muniulize Mungu wa aina gani ule mwenye atendake?
Bali.
Iko vumbi mulijiwe.
Muniulize Mungu wa aina gani ule mwenye hatendake? Bwana asifiwe. Wewe unaenda sujudia mangoma. Hii ngoma kweli haina kichwa, haina miguu, haina macho, haina kinywa. Unafikiria nini na akili yako timamu?
Aibu sana.
Bwana asifiwe.
Mungu atusamehe sana.
Bwana asifiwe. Aseme Eliya akaanza wazihaki. Biblia inasema aseme Eliya akaanza wazihaki. Ukisoma verse mpaka verse 8, batusomee kale tu. Kale tu, mimi sitakuwa mrefu sana. Niko mfupi. Bwana asifiwe. Niko mfupi. Kwa hiyo twende haraka. Verse 28. Eliya anaanza wazihaki, anaanza wacheki. Sikia sasa. Soma baba.
Verset.
Ndiyo. Verse 28.
Ikawa wakati wa asubuhi, Eliya akawafanyia dhihaka, akasema, muiteni kwa sauti kuu.
Ndiyo. Anaanza wazihaki. Anasema pole pole baba, pause. Aseme yawezekana mungefanya nini? Mungemuita kwa sauti kuu. Biblia inasema aseme ukiwa katika mafungo uende mchumba chako cha siri umuite Bwana na Bwana mwenye anasikiaka kwa siri atakutendea. Sasa Biblia pale Eliya yeye anasema, anawaambia nini? Mumuite Mungu wenu kwa sauti kuu. Sisi tunajua kama Mungu mwenye tunatumikia tu seme kwa roho, yeye anasikia. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ya. Maana ni Mungu huyo,
Ndiyo, maana ni Mungu wenu.
labda anazungumza.
Labda iko msimu, iko naongea na watu wa Ulaya.
Yes.
Mwende mulalamike kwanza. Labda Mungu analima box. Haiko mkanisa, iko ku box.
Iko kipe.
Iko Chris N.
Ndiyo, aseme mulalamike, labda Mungu wenu alisafiri.
Yes.
So iko busy kwanza, wala iko na lima. Mimi najua kama Mungu mwenye mimi natumikia ni Mungu mwenye halalaki wala hasinzii juu ya maisha ya Mungu.
Halali wala asinzi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu mwenye sisi tunamwamini hapa Maranatha ni Mungu mwenye halalaki wala hasinziaki juu ya maisha ya Mkristo.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuendelee.
Hii inanishangaza sana.
Ndiyo.
Au ana shughuli.
Labda Mungu wenu iko bize, niko nataka matembeza. Mungu wenu iko bize, iko na panga vitu box, iko na so iko so kama
Iko napiga.
Iko mkazi alale, iko mkazi alale.
nimutie mu karaktere gani?
Iko mjambo.
Aha, Mungu wenu alipanga jambo pale Kabusu. Labda mulalamike sana kule Kabusu, anauza talipa moto. Jua kama mko muijanse. Lakini mimi kisi mimi najua na kisi mimi naamini kama Mungu mwenye mimi natumikia ni Mungu mwenye hayawahi aibisha mtu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mkristo katika mawazo.
Mawili.
Tuendelee.
Kama ni
Tuendelee.
Au anasafiri.
Sikia sasa.
Anaenda na kibali.
Mungu apewe sifa. Mungu wa mbinguni apewe sifa.
Amen.
Mungu wa mbinguni apewe sifa.
Amen.
Asema yawezekana hata Mungu wenu iko mbisi, simu alitia msakoshi.
Amen.
Na sakoshi anaikalia, make mko mnampigia hata labda iko bize kwanza, iko mbisi, make alisafiri. Na sasa iko sasa haiko hata safari hapa na Kivale ya
Kongo.
Ya
Kongo
Mchinga ya wapi.
mbali.
kule
Make alienda Kongo kule Mauvira kule Mumilima.
Minembwe.
Kule Mumilima ndio kwenye ako. Labda make tuendelee.
Kongo una mwaya. Amen.
Kule Butembo.
Tuendelee.
Au ana shughuli.
Labda iko bize.
Iko mbili.
Iko make shughuli zake za ule Mungu wako. Sio Mungu hataki bwana mwandika miniskini. Ni miungu. Ukiona kitu kenye bakiandika Mungu miniskini, hayakuwa Mungu wa mbinguni. Juu Mungu wa mbinguni banaanzaka na majiskile.
Majisi.
Banaandika Mungu. Na Bwana mwenye utaonaka banaandika miniskile, huyo haiko Bwana wa mbinguni.
Ni bibi ya
Make ni Bwana mwingine. Lakini Bwana wa mbinguni banaanzaka mu majiskile.
Ndio.
Tuendelee.
sharti ya mwisho.
Ni lazima amushwe. Jumuiya mko mnajivunia Mungu wenu, mko mnasema huyu Mungu njoo kweli. Kwa hiyo jinsi mnafanya vile vyote kama hasikii, mumulamushe.
Ilikuwa ni deni ala.
Tuendelee.
28.
Ndio.
Wakapiga kelele,
Wanalalamika sasa.
wakajikatakata kwa visu.
Sikia sasa.
Manabii wa Baali wanalalamika, wanaita Mungu wao, wanawita huyu Baali wao, Baali hasikii, Baali iko busy na yake, make ni lukitu tu. So tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Na vyembe kama ilivyo desturi yao.
Banajikatakata, sikia, banajikatakata, banaanza kujikata visu na vyembe,
Wote wanajikata kila siku.
Kila siku.
damu kumwangika, maumivu, hawajali maumivu. Lakini sasa kinanishangaza hapa piko kitu fulani kinanishangaza hapa. Hawa watu wanamuita Mungu wao hasikii. Ba Elia na wazi yake anawaambia, labda mumlalamikie analala, labda mumlalamikie iko na shughuli, labda mumlalamikie anasafiri. Lakini hawa watu mnaona kama mtu mwenye iko misingi za kishetani, hata ulete ngoma upige juu, ulete ngoma upige, ule mtu angali anafanya nini?
Asikia. Anafunga.
Anafunga. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Mkristo katika mawazo, tuendelee.
Hata damu ikawachuruzika.
Hata damu iko inamwangika. Shuka tena kidogo, tusikie sasa wakati Elia yeye iko naita Mungu wa kweli.
Ikawa wakati wa 30.
Ndio,
No. 29. Ikawa wakati wa adhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia.
ndio. Kimiungu kiko tu pale, kiko kinawaona bote wanatoka babono babozompwari bako tu pale, ejo tu kiko pale kingoma kama ni lumuti le balichonga wakatia pale, luko tu lunasimama tu hivi, kisha luko tu lunawaangalia.
Ona watu
Iko sasa lulikuwa tunaona baba yuma yo ona uyuma iko sasa sina wewe uone mpagani mwenye anaangalia anafungiwa iko mpombe, lakini wewe uko na neema ya kumjua Kristo, unamwona ule mtu sasa hafanyi nini?
kaiwere.
Iko distrait.
Haelezi. Mwenye unaona baraka zenye zinakuwa Mkristo, kisha tena unaona mtu mwenye iko anatumikisha maisha yake mpombe, bali pale kuna jifupishia maisha, unamwona hana.
Akili.
Mind 39.
Kichwa kiko na pana.
Ndio,
Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi.
ndio. Sikia sasa, Elia yeye mtu mmoja alianza kwanza maadui bafanye vyako we, bafanye luyengewe, benye balikuwa munjia yenye haimpendezi Mungu, bakafanya kwanza dhambi zako zote, bakafanya kwanza kila kitu kyote kinawezekana. Unajua wakati yenye mtu yuko mzambi, Kristo anamwangaliaka tu, anakuangaliaka tu. Juu Biblia inasema aseme kama tunaishi ni neema. Juu Kristo akikuacha tu katiese kakitu tu kaivi tu unakufa, hauko. Maana na maana Kristo alikuwa ngali nao, lakini ananyamaza tu. Iko tunabaangalia. Iko tunabaangalia. Anasema ona baba. Na wakati Mkristo anafanyaga dhambi, wakati Mkristo anaanguka mbinguni inakuwa ni kilio.
Hiyo.
Ni kilio, ni kilio, ni kilio.
Ndi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mkristo katika mawazo,
Watu wote wakamkaribia.
watu wote wanamkaribia sasa Elia.
Akaitengeneza madhabahu ya Bwana.
Akatengeneza madhabahu ya Bwana. Angalia, akatengeneza madhabahu ya Bwana. Bali yeye alimtengenezea madhabahu ya Baali, lakini Elia yeye akatengeneza madhabahu ya Bwana. Haleluya. Maana kuna madhabahu mawili. Na nitangulia kusema kama siku utaonaka kundi yenye kwamo mnaanza kuwa mawazo mawili, omba Mungu sana.
Mm.
Sababu pale kuna uwezekano wa kugawanya kundi, wala kuna uwezekano wa kufanya nini? Wa kusopea kundi.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mawazo mawili siku itakuwa kama hata kunyumba ni kukesha sana.
Ndi.
Unaomba Mungu sana. Unasema hivi, bibi naye anakuambia hivi. Unasema hivi, bibi naye anakuambia hivi. Kwa hiyo ni kukesha sana, mwambie Mungu nisamehe.
Hata Mungu.
Na kikombe hiki Baba kiniepuke.
Ndi.
Akishindikana tunamfukuza.
Inipitie.
Yeye pale sasa njoo, make pale njoo. So ni kukesha sana. Bwana asifiwe. Hata mfiansai vinakuwaka.
Hata mkiasai.
Siku utaonaka tu fiancé mko unachumbia, ukimwambia bwana leo twende kanisa, anakwambia leo mie niko busy.
Hata mkiasai.
Anakwambia mie niko busy. Mwambie ule fiancé ile kubusy
Inaisha ile. Inaisha pale.
Pardon, pardon, pardon vraiment.
inakugeuza unakuwa business. Maana ile kuwa business utageuka wewe ndio business.
Eh.
Mtu anageuka ndio business.
Pardon kabisa.
Tuko nasikia maneno.
Hata mkanisa, siku utaonaka mkanisa mnakuwa Huyu ni ndugu yangu, ule sio ndugu yangu, ule ni wa kwetu, ule sio wa kwetu.
Wakaziba.
Ujue pale ndipo uwezekano wa kufanya nini? Ya kugawanyika. Kwa hiyo ni kukesha sana.
Kesha kabisa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mawazo mawili yanavunjaka. Kumbuka mitume na manabii walikuwa katika wazo hili.
Moja.
Sio kwamba seme papa ile akileta wazo sio wote tunaliitika. Hapana, walikuwa wanachunguza, wanakamata wazo yake, wanakamata ya huyu, wanakamata kila mtu, kisha wanaifanya inakuwa wazo hii.
Wanafanya moja.
Inakuwa wazo hii. Bwana asifiwe. Haiko sema mtu mmoja mpaka analeta kisha wote wanatembelea. Hapana. Kila mtu mpaka analeta wazo kisha wanafanya nini? Banaipisha mkachungio.
Banajenga.
Banakamata parti yako ya kidogo, ya huyu ya kidogo ya huyu. Kama ulisema kwa tujenge hekalu, mwingine akasema ile hekalu tujenge kwa manjanja. Banakamata hekalu manjanja.
Manjani.
Kama ulisema hebu tutie matofali, na mwingine akasema tutie sima. Mwingine akasema hebu banakamata tofali na sima inakuwa kitu kimoja, banajenga. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Aseme pale vile mitume walikuwa kwa neno hili moja, walikula pamoja, walisema mamoja, walitembelea hata pamoja.
Amen.
Maana ile siku hakikuwa vya kutetana.
Niishake
Ile siku hakikuwa vya kutetana.
Mm.
Aseme huyu ni wa kwetu, huyu ni mfulero wa kwetu, huyu ni
Ni mtamu.
Munyarwanda.
so aha, huyu ni mtu ama wewe mwitu, sio ni nani.
Mutema.
Bila havikukuwaka. Bwana asifiwe. Maana yake alikuwaka ni wazo moja, na watu wengi wanaokoka wanatembeleka mwazo.
Moja mtama. Ndio, mtama maana
Watu wenyewe wanaokoka wanatembeleka kwazo moja. Ukiona Mkristo ambaye ni mawazo mawili, Mkristo mwenyewe ambaye anasema nampenda Kristo lakini hii shida inanibidi tu niende kwa mfumo, ule hayaokoka.
Angali tu
Mkristo kama mwimbaji hapo anatumikia Mungu wa elimu, lakini bakikwambia uombee mgonjwa, eske ndaweza?
Wanaubaka.
Mimi siko muombaji.
Eske huyu mimi sio muombaji. Maana unasikia tena imeshakuwa aseme tuachiane makazi. Ndio tena imeshakuwa.
Ndiyo.
Mimi siko evangelist.
Okay, pa kila mtu alipewa uwezo ya kufanya nini?
Chiwake kuivanji.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Amen.
Kwa hiyo niko nataka kushauri kitu fulani hapa. Ukikuwa katika kundi wala ukikuwa katika watu, ukikuwa katika jamii fulani, wazo yenye bataletaka kama watu 100 wanaitika, wewe peke unaikataa, fuata wale watu 100. Usipende wewe wafuate vyako. Bwana asifiwe. Ukisema wazo unapenda wewe wafuate vyako, kisha wengine wakisema unafanya hivi.
Hapana.
Maana pale haujafanya nini? Hauyaokoka.
Ndiyo.
Bwana asifiwe. Aseme Elia akawaambia watu, mnikaribie sasa. Bale maisha maliza vyao, bale maisha fanya vya kufanya, bale maisha make Mungu wao hasikii, Mungu hatendi. Akamwambia sasa, mie sasa ni turu yangu.
Nikaribie sasa.
Mtante chance kwangu.
Mturu yangu.
Yeah.
Aseme munikaribie sasa.
Tasha. Yeye alijua.
Elia aseme akajenga madhabahu ya Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Aseme akaweke kuni juu yake. Aseme tena akaambia watu. Aseme Elia akakata mifereji. Akaambia watu, mwageni maji mapipa manne. Bwana asifiwe. Aseme wanamwanga mapipa, wanamwanga, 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 wakati wako wanamwanga. Elia anaita sasa Mungu wake katika mawazo mawili. Na madhara iliyo katika mawazo mawili utaijua pale mbele. Nitakuonesha hayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Elia anakuita Mungu wa mbinguni. Aseme, "E Mungu, na ijulikane kuwa wewe uko." Haleluya.
Amen.
Wakati uko probleme zinakuzingira, mpaka unasikia watu wanatukana Mungu wako, mpaka wanamdhihaki, mpaka wanamtukana. Sema tu neno hili moja. E Mungu, na ijulikane kuwa wewe
Ni Mungu. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kitu kenye labda kinaweza kikafanya Mungu kwamba asirike na kufanya batu kwanza bakwe na roho mgumu kisa alifanyaka roho ya Farao. Ni wakati uko na bako wanatukana Mungu wako na wewe uko tu pale unaikala tu kimya. Unasikia Waislamu wanakuambia seme Kristo hakuwaki. Na wewe unasema ehe, juu basi nishinde mie mtu mmoja kwa watu 1000, mie sitawaweza, mie sita. Kwa hiyo acha tu niitike tu pia. Baka wanadhihaki Mungu mbele yako na wewe uliokoka unamjua Kristo lakini wanamtukana mbele yako. Uko na akili sawa?
Unajinyamazia
Kichwa kiko na pane.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uko mtu mmoja katika Waislamu 10. Banaanza kuzihaki, banasema Elia yeye hakupendaka basi yake Mungu wake, lakini Elia yeye alizihakaka Mungu baadhi.
Neko mutu mmoja.
Yes, mtu mmoja yuko anapingana na watu 450, 450 personnes.
Mm.
Mtu mmoja yuko anapingana nao.
Mm.
Maana nabii wa Mungu mmoja ndio alibaki hapo, wengine wote washakufa. Lakini mmoja anapinzana na watu 450.
Amen.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Elia anawaambia watu, munikaribie mie sasa. Elia akamata akajenga madhabahu ya Bwana akatia kuni juu yake. Akishaambia watu aseme mkamate sasa, make mlete pipa hii, mumwange maji mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Elia anaita Mungu wa mbinguni. Mungu wa mbinguni aseme akashusha moto ikaramba madhabahu ya Bwana. Bwana asifiwe.
Mm.
Aseme wakati moto ulishuka ukaramba madhabahu ya Bwana, pia moto ukashuka ukaramba zile kuni ambazo Elia alitia mle chini, ikaramba ile ng'ombe ile alitia pale hilo, ikaramba na yale maji, kila kitu. Aseme watu wakasujudia, wakasema huyu ndio Mungu wa kweli mwenye anapaswa kuabudiwa. Ni Mungu wa nani? Wa Elia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sikia sasa madhara makubwa sana katika make huko katika mawazo mawili na madhara katika mawazo mawili. Nifuate sasa. Nitege sikio. Nitege sikio mzuri. Namaliza. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Aseme wakati Elia anaona sasa inakuwa vipi? Anasema mwe mwenye mlitukana Mungu wangu, nyie benye mlikuwa mnazihaki Mungu, mlikuwa mnabishana na hiki kikiti chenu. Kwa hiyo Elia akatoa amri kwamba hawa watu basitoki, basinusurike hata huyu mtu.
Hata mmoja
Wafungwe kamba.
Madhara katika
ya kutembea mawazo mawili.
Amen.
hawa watu yawezekana wangekubali huku mbele, banasarenda, banashuka, banasema ye Mungu Elia, tunajua kama Mungu wako njoo wa kweli. Kwa hiyo hiki kimungu Baali ni kikitu tu, bali watu labda bangenusurika, lakini banatia moyo kuwa mgumu saa ya Farao. Banasema tu labda Baali ndio mwenye anaweza fanya nini, anaweza tu fanya kazi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana wa mbinguni asifiwe.
Amen.
Siyasema Baali asifiwe, nasema Mungu wa Elia ndio asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anawaambia basi mnikaribie mimi. Wakati wanamkaribia, kisha anawaambia sasa, seme tuoneshe sasa Mungu wa kweli mwenye tuko naye. Bana wanaonyesha Mungu wa kweli.